Utekaji wa watu na mauaji umekuwa ni mwingi mno, yaani limekuwa jambo la kawaida. Yaani mtu kuuawa sasa hivi ni jambo la kawaida, halafu serikali ipo tu imepumzika, inakunywa chai. Sasa watuambie serikali, wajibu wa kulinda maisha yetu wamemkabidhi nani? Na kama wameshindwa, wana sababu gani ya kubaki madarakani? Sasa kwa sababu rais ndio ana wajibu namba moja na ndiye anayesimamia vyombo vyote, na tunamlipa kodi kwa sababu hiyo ya kulinda uhai wetu, mali baadaye. Tunafanya yafuatayo. La kwanza, tumejadiliana, tumekubaliana, na kila tunapotaka kufanya maamuzi kama ambayo tunaenda kuyafanya sasa hivi, tumekubaliana tukafanya SWOT analysis. Tuanalyze hili jambo lina maana gani kwetu, lina gharama gani, tutalipa nini. Moja ya mambo ambayo tumekubali kulipa ni kuumizwa, kufungwa, kubambikiziwa kesi na kuuawa. Kwa sababu kama mtu wetu ameuawa, hatuna namna nyingine ya kumtafuta. Wanauawa watu wetu akina Ali Kibao, na wanatekwa tu kizembe kizembe kama amani, halafu tunakaa kimya. Kwa tumefanya tafakari na tumekubaliana hili jambo lazima tulisimamie kwa gharama yoyote. Tunaenda kufanyaje? Kwa sababu rais yupo huko juu na ana wasaidizi wake, ana waziri wa ulinzi, ana mkuu wa mkoa. Na huyu mkuu wa mkoa nataka nimuongelee kidogo. Huyu mkuu wa mkoa ndiye anayeitwa mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa eneo husika, wa mkoa husika. Halafu chini yake kuna mkuu wa wilaya, yeye naye anajipa cheo cha mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa wilaya husika. Hawa watu, mkuu wa mkoa, wamekuwa likizo sana. Yaani wamejipa ceremonial position kwamba mimi ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama. Sasa tunataka tuone mwenyekiti na ulinzi wa usalama wanaufanyaje. Lazima tuwaambie kwamba mnachukua kodi zetu, mnakula kodi zetu, tunawalipia nyumba, mnatumia magari yetu kwa sababu tunataka sisi tuwe salama. Sasa tumekubaliana tutakwenda kwa mkuu wa mkoa wa Mwanza kwenda kumdai mtu wetu, atuambie, kwa sababu yeye ndio mwenyekiti wa ulinzi na usalama, atuambie mtu wetu yuko wapi, akina nani wamemkamata. Kama yuko kituo cha polisi atuambie kituo gani yupo na kwa nini amekamatwa. Hili jambo niliandika jana kwenye Twitter. We mean it. Let them kill us. Kama wanafikiri yani sasa hivi hatufikirii kuwekwa ndani, hiyo ni mafuta kwetu. Hatufikirii kabisa kabisa kupewa kesi. Hilo ni jambo ambalo tunalijua. Tunawapa cheki ya kutuua kwa gharama ya kuwatafuta wenzetu. Hiyo cheki sisi tunaiandika. Na ninaomba viongozi wenzangu, lazima tukubali leo kwa Amani Manengelo, kesho kwangu, kesho kwako Steve. Tutaendelea kunyonyolewa mpaka lini? Tutaendelea kukamatwa mpaka lini? Na hili jambo sio wanasiasa tu. Jana nimepanda pikipiki, kijana mmoja alinichukua akanipeleka pahala fulani. Wakati niliongea hili jambo, akaniambia, kaka, hizi habari za kuuawa watu zisikieni tu, tusaidieni. Akasema mimi mjomba wangu ambaye ni mdogo wake na mama yangu nimeishi naye ameuawa, tumekuta pori la Biharamulo pale ameuawa. Alitekwa hivi hivi, alipigiwa simu na watu kama vile sijui anataka kufanya biashara, akakutana nao wakampoteza. Tumekwenda kuona mzoga wake, tumezika mzoga juzi. Anasema ni wiki moja tumemzika mjomba wetu, hakuwa na hatia wala yoyote. Kwa hiyo jeshi la polisi lipo tu, na kwa sababu jeshi la polisi limeshakuwa corrupt. Unajua jeshi la polisi ukiwa na hela tu unaweza ukampigia polisi yote unayemfahamu. Bwana, kuna jamaa mmoja ananizingua zingua, naomba umshughulikie na kutumia 100,000 hapa. 100,000 unakamatwa na polisi bila hata idhini ya mkubwa wao wa kituo cha polisi. Yaani wewe brother, wewe nikitaka leo nikushughulikie wewe na rafiki yangu polisi, Nafahamiana naye, nampigia simu, wala haendi kuripoti kwa mkubwa wake wa kazi. Bwana, kuna jamaa ananisumbua kidogo, naomba ukamkamate, mficheni kidogo. Unafichwa brother. Mbunge kama Alexander kwa namna alivyokatili, anawezekana amepiga simu tu kwa sababu yule kijana ni radical. Huyo kijana anataka ashughulikiwe kwa sababu Misungwi pale anaiamsha sana.
Ndio.
Kamateni huyo kijana, nataka afichwe kidogo. Ni hivyo jeshi la polisi halioperate kiprofessional. Ni very corrupt, ni watu ambao wamejaa rushwa. Sasa kwa sababu tunapambana na watu ambao wamejaa rushwa, gharama yetu ni kuwapa cheki yetu ya maisha, tuwajazie maisha yetu, tuwaandikie kwamba sisi tunalipia maisha ya watu kwa kulipa maisha yetu. Peoples. Peoples. Kwa niwaombe, tumeazimia kesho tarehe 10 na ngapi? 19. Saa 2 asubuhi, watu wa Mwanza wote, wanachama na wasio wanachama, wanaokerwa na kuuawa na kupotezwa watu wetu, twendeni kwa mkuu wa mkoa asubuhi na mapema kweupe. Tusichukue silaha yoyote, twendeni. Kama unabeba Qur'ani beba, kama unabeba Biblia beba, twendeni tuvae mashati meupe, twendeni tukaongee na mkuu wa mkoa ambaye ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa Mwanza, atuambie kijana wetu Amani Manengelo yuko wapi. Yes, ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama, sanalipwa kodi, sanaishi kwa sababu ya sisi. Tunataka atuambie kesho mwenyekiti wa ulinzi na usalama ambaye ni mkuu wa mkoa atuambie watu wetu, mtu wetu yuko wapi. Kwa wale ambao wamepotelewa na ndugu zao, tunaanzisha operation maalum ya kuwatambua wote. Kwa watu wanauawa tu kama kuku. Yaani mtu anauawa tu na huyu amekufa, huyu amekufa tu kienyeji tu. Tuunganisheni nguvu. Njoni tuunganishe pamoja nguvu, twende kwa mkuu wa mkoa. Na huu moto kama wanafikiri ni wa mzaa, watajua kesho. Waandae magereza, waandae polisi, lock up, wajenge za kutosha. Maana hatutatosha kukaa wote huko. Magereza pale waandae chakula cha kutosha, watupeleke mle. Na tukitoka wakikamata mmoja, msirudi nyuma wengine, endeleeni kukaa kupigania haki za watu. Wakinikamata mimi, wakimkamata Abasi mwenyekiti wa baraza la vijana mkoa wa Mwanza, wakimkamata katibu, wakimkamata mama hapa, wengine msonge mbele. Kazi tunayoifanya sio jinai. Kazi tunayoifanya ni ya kudai maisha ya watu wetu.